Wa jiji la Tanga ambao takriban wana mapenzi makubwa na wewe, na ndio maana kuhudhuria kwa idadi kama hii. Mara nyingi huwakuta watu kama hii kwa sababu kuna tukio maalum. Naomba nisikuzuie baina ya wewe na hao. Tafadhal mashkura wa maajura wa barakallahu fik.
Jazakallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani. Takriban baada ya miaka 8 nimerudi tena katika jiji hili la Tanga, jiji la karama na ukarimu, lakini pia ni kwa mara ya kwanza nazungumza katika msikiti huu mkubwa kabisa, msikiti wa Ijumaa. Shukrani nyingi sana kwa uongozi wa msikiti, kuanzia imamu, kamati na viongozi wote kwa fursa hii adhimu, adimu na muhimu walionipa kama mgeni wenu. Allah ajalie hayo katika mizani ya hasanati zenu. Fi hadhihi al-lahadhat alqalila, katika muda huu mchache baina ya maghrib na isha, wama baina almaghribi wal isha yaf'alu Allahu ma yasha. Nataka mimi na nyinyi tuishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, hadithi ambayo ni sahihi, rawahu al-Imamu Muslim, ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2581 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na simulizi, kutokana na riwaya au hadithi iliyopokelewa live bila ya chenga kutoka katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ambapo kupitia hadithi hii anwani ya muhadhara wetu kichwa chake cha habari automatically inasema hivi: watu watano watanyang'anywa thawabu zao siku ya Kiyama. Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, popote pale tulipo duniani tunajitahidi kumcha Allah, kweli si kweli? Tunajitahidi kumwabudia Allah, kweli si kweli? Tunajitahidi kufanya khairati mbalimbali, a'mal mbalimbali zilizokuwa nzuri. Kila mmoja wetu leo akiulizwa, kwa nini unafanya ibada? Kwa nini unaamka qiyamul lail? Kwa nini unavuta sana uradi? Kwa nini unasoma sana Qur'an? Kwa nini unafunga sana funga mbalimbali za sunna? Kwa nini unatoa sana sadaka? Utasema nafanya hayo kwa kutafuta radhi za Mola wangu, lakini mwishowe siku ya Kiyama niwe miongoni mwa waliofuzu na niingie janna. Kweli si kweli? Sasa cha kushangaza, matendo unayatenda wewe, a'mal saliha unafanya wewe duniani, mema unayoyafanya unawekewa katika akaunti zako, lakini akhera, badala ya mema yako kukusaidia, badala ya ibada zako kukusaidia, badala ya matendo yako kukusaidia, ati utakuja kunyang'anywa thawabu zote zile, unaambiwa si za kwako bali ni za watu maalum. Niulize swali, ni wangapi katika nyinyi, wangapi katika nyinyi anatamani matendo yake yaje kumfaa mwenyewe? Mkono juu. Sote. Ya Rabbi, jalia amali zetu, matendo yetu yaje kutufaa wenyewe. Wangapi katika sisi wanaotamani ibada zako, visimamo vyako, swala zako unazomswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, Qur'ani unayoisoma kwa wingi, adhkar unazoleta kwa wingi, a'mal salihat unazoleta kwa wingi, akhera uje unyang'anywe, apewe fulani na allan. Wangapi? Mjanja ni yule ambaye hakubali matendo yake yaje kunufaisha wengine na badala yake anataka yamnufaishe mwenyewe, si ndivyo ndugu zangu? Lakini tega masikio, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuna watu watano mema yao, ibada zao, thawabu zao watanyang'anywa na watapewa wengine ambao hawakutenda matendo hayo. Katika hadithi hii aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2581, hadithi ya Abu Huraira, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba zake suali lifuatalo: atadruna mal muflis, hivi mnamjua mtu muflis atakayefilisika siku ya Kiyama, atakayefilisiwa siku ya Kiyama? Kwa kule kwetu Temeke tunasema pangu pakavu tia mchuzi. Mmenielewa eh? Yani hali yake mbaya, amefilisika. Masahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Wakijibu suali la mwalimu wao, kiongozi wao, mtume wao na kipenzi chao, wakasema ya Rasulallah, Tujuavyo sisi, mtu muflis, mtu aliyefilisika, man la dirhama lahu, ni yule asiyekuwa na dirham, ni yule asiyekuwa na pesa, wala mataa, na asiyekuwa na chochote. Nikasema lugha nyepesi ya kwetu, pangu pakavu tia mchuzi. Lugha hii Watanga mnaielewa? Masahaba wamejibu vile wanavyomfahamu mtu muflis. Hata leo wewe Muislamu wa Tanga nikikuuliza ni nani mtu aliyefilisika, utasema hapo awali alikuwa anacho, hivi sasa hana. Na ndivyo masahaba akasema muflis kwetu sisi tujuavyo ni yule asiyekuwa na pesa wala chochote, amefilisika. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka awape mafunzo makubwa kabisa, akasema innal muflisa min ummati. Subhanallah, hakika ya muflis katika ummati wangu, hakika ya wale watakaofilisika katika ummati wangu, hakika ya wale watakaofilisiwa katika ummati wangu, hakika wale watakaonyang'anywa thawabu zao, mema yao, matendo yao, mazuri yao katika ummati wangu. Anaposema katika ummati wangu, anakusudia Waislamu au Mayahudi? Waislamu. Kwa hiyo ukae ukifahamu kuna Waislamu duniani akaunti zao zimenona kwa thawabu, masha Allah alaihim. Funga za Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, Qur'ani haipiti siku moja, anasoma juzuu kadhaa, anamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku mara alfu kadhaa, analeta istighfar mara 100 kadhaa. Akaunti inanona, akhera mambo yatakuwa vice versa, kibao kitageuka, thawabu zitakwenda kusaidia wengine. Msiba si msiba, msiba mzito sana. Akasema innal muflisa min ummati, hakika ya mtu muflis atakayefilisika, atakayefilisiwa, atakayenyang'anywa thawabu zake katika ummati wangu siku ya Kiyama, man yati bisalatin, ni yule atakayekuja na rundo nzima ya thawabu za sala. Subhanallah, anaswali, thawabu za swala zipo, swala zimepokelewa, swala zimekubaliwa, na Mtume unatuthibitishia atakuja na mlima mzima wa sala. Masha Allah alayh, 20 sana, 30 sana, 40 sana kana yusalli. Kama hilo walitoshi, akasema wasiyamin, na atakuja na thawabu rundo nzima ya funga. Ramadhani miaka 20, miaka 30, 6 za Shawwal miaka kadhaa, Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid. Alikuwa mtu wa kufunga, na ibada ya funga ni ibada inayoshika nambari 2 kwa ukubwa baada ya ibada ya sala. Kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Matendo yote ya wana wa Adam ni ya kwao, kasoro funga ni yangu mimi Allah, nami ndiye mwenye kujua malipo yake. Atakuja na mlima wa pili, mbonga la mlima wa funga wa siyamu. Wa zakatin, atakuja na rundo ya thawabu ya zaka. Ana milima mingapi ya ibada akaja nazo? Mko pamoja na mimi vijana wenzangu, twende sambamba eh? Mlima wa kwanza mzito, ibada nzito ya swala. Ibada ya pili nzito ya saumu. Ya tatu zaka. Billahi alaikum, atakayekuja na ibada hizi nzito tatu, Kwa haraka haraka na kiakili, mtu wa wapi? Si peponi? Kibao kinageuka shekhe, subhanallah. Na ukaye ukifahamu nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Si tano. Ya kwanza shahada mbili, ya pili swala, nguzo ya swala alikuwa akiisimamisha. Ya tatu funga, alikuwa akiisimamisha. Ya nne zaka, sio, alikuwa akiisimamisha. Ya tano haj, alikuwa akisimamisha. Atakuja na nguzo tatu katika nguzo tano za Uislamu: as-salah was-siyam waz-zaka. Kabla hajaenda peponi, jamaa ana kesi bwana. Khairati alikuwa anazo upande wa kulia, upande wa kushoto alikuwa AKA bingwa wa kukosea watu. Wayati waqad shatama hadha, kesi tano zinamkabili mcha Mungu huyu. Alikuwa kiswali sala khamsa salawat, alikuwa kifunga funga zote za sunna za faradhi, alikuwa akitoa zaka. Wakati huo huo, wayati waqad shatama hadha, atakuja ili hali kuna kesi kadhaa wa kadhaa zinamkabili. Watakuja watu, msururu wa watu katika mahakama ya Allah aliyowatukana duniani. Wayati waqad shatama hadha, atakuja ili hali ana kesi ya kutukana huyo aliyemtukana. Anakuja sema, ya Rab sabbani wa shatamani wa qala anni kadha wa kadha fi dunya, alinitukana sana duniani, alinishutumu sana duniani, leo nimekuja mbele yako, wewe ndio ahkamul hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin, ama sio? Ya Rabbi, nilipizie kisasi. Unajua kisasi chake? Tuangalie faili, matusi aliyokutukana 1000. Haya, mrejeshee, mchezo uishie hapa. Hakuna habari hiyo. Sio siku ya kutukanana, sio siku ya kutoa pesa faini. Hapa toa milioni, mwenzio umemkosea, kesi la kukashifu, sijui kesi ya kufanyeje, malipo yake milioni mia ngapi, imeishia hapo. Malipo shekhe, kadri ya matusi uliyemtukana ndugu yako yule, rundo za thawabu ulizokuja nazo za swala, za funga, za zaka zinamegwa, anapewa yule uliyemtukana, kama mmoja au 11 au 100. Hasara si hasara? Duniani umejitahidi sana kutenda mema, lakini kumbe akhera itadhihiri mema yako umeyatenda kwa ajili ya watu. Mjanja ni yule ambaye anahakikisha anafanya mema ikhlasan lillah, na mema yaje kumbeba siku ya Kiyama na yamsaidie yeye na sio mwingine. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo mtu wa kwanza atakayenyang'anywa thawabu siku ya Kiyama yupi? Anayetukana watu. Katika Waislamu hakuna watukanaji? Tupo hatupo? Sio wapo, tupo. Kwanzia mimi wewe, tupo. Sema wapo, unajivua wewe, sema tupo. Hebu sema tena, tupo. Duniani unaona simple we kutukana, Ataniambia nini fala mimi yule? Ataniambia nini mimi? Kumbe shekhe, yameandikwa wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Chochote utakachokifanya kitaletwa. Ukienda katika suratu Ali Imran, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su, siku hiyo nafsi itakuta, itaona kheri zote ilizotenda na maovu na shari zote ilizotenda. Tuko pamoja Waislamu? Je, Muislamu hasa anaweza kutukana? Tuiulize Qur'ani na Sunna, Muislamu anaweza kutukana? Hebu turudi katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kutukataza, kutufahamisha ubaya wa Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake. Anatuambia sibabul muslimi fusuqun, kumtukana Muislamu ni ufuska, ni uasi, ni maasi, wa qitaluhu kufrun, na kupambana naye ni ukafiri. Akatuambia tena almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake, maudhi ya ulimi wake, wa yadihi, na maudhi ya mkono wake. Waislamu, Qur'ani tukufu katika suratu Al-An'am inatukataza kutukana washirikina wanaoabudia masanamu. Hivi kiakili, walioacha kumwabudia Allah wakawa wanaabudia masanamu, wakajitengenezea miungu yao, wakayaabudia kinyume cha Allah, wanastahiki kutukanwa? Wastahiki kutukanwa? Kiakili wanastahiki, kiakili wanastahiki kusutwa? Hawastahiki kusutwa? Wanastahiki kiakili na kimazingira. Lakini sikiliza Allah anasemaje? Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Subhanallah. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, wala msiwatukane wale wanaoabudia kinyume cha Allah. Makafiri si makafiri? Eh? Si wameacha kumwabudia Allah? Si wana miungu yao wanaabudia masanamu yao? Qur'ani ilivyokuwa ni kitabu kitukufu kitakatifu, dini yetu ilivyokuwa ni dini imekwenda zaidi ya shule, dini safi kabisa. Qur'ani sura ya 6 Al-An'am inasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, wala msiwatukane wale wanaoomba miungu mengine kinyume cha Allah. Fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin, mkiwatukana na wao watarejesha mapigo, watamtukana Allah kwa jeuri, kwa uadui, kwa ujinga, pasina elimu. Sasa shekhe wangu, ikiwa makafiri tumekatazwa kuwatukana, ambao wanaabudia kinyume cha Allah, wanasujudia masanamu, nani amekupa ruhusa ya kumtukana Muislamu mwenzako?
Twende katika Al-Hujurat. Watu wa Qur'an wanasema Suratul Hujurat ina lugha, ina jina lingine inaitwa Suratul Akhlaq, sura ya akhlaq, sura ya tabia njema. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu. Uliza watu wa Qur'an wanakuambia zimekuja mara 90 ndani ya Qur'an. Mwanawachuoni Abu Bakar Al-Jazairi katunga kitabu akakiita Nidaatu Rahman ila ahli al-Qur'an, ila ahli al-iman. Nidaatu Ar-Rahman ila ahli al-iman, miito ya Rahmani kwa watu wa imani. Allah ametuita ndani ya Qur'an, ametunadi ndani ya Qur'an, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wangapi wameamini? Sheikh wangu kumbe kaamini mmoja msikiti mzima. Wangapi wameamini? Sote tumeamini eh? Masha Allah. Abdullah ibn Mas'ud anasema ukisikia aya anasema ya ayyuhalladhina amanu fa'au sam'a, tega sikio. Kuna moja kati ya mawili, ama kuna kheri Allah anataka kutuelekeza kuifanya, au kuna shari anataka kutukataza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, kundi katika nyinyi lisithubutu kudharau kundi lingine. Waislamu tunadharauliana, hatudharauliana? Tena tunadharauliana kwa misingi ya makundi. Wao sisi, msikiti wao msikiti wetu, madrasa yao madrasa yetu, taasisi yao taasisi yetu, jumuiya yao jumuiya yetu, wao sisi. Gap kubwa. La yaskhar qaumun min qaum, kundi qaumu, watu katika nyinyi wasidharau wengine. Kwa nini? Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale uliowadharau mbele ya Allah wakawa bora kuliko wewe. Nani mwenye garanti hapa kwamba yeye ni mtukufu mtakatifu peponi bighairi hisab, yeye ni kipenzi cha Allah na mtume wake? Nani anaweza kutoa dhamana hiyo? Wenye dhamana ni masahaba peke yao, kwa sababu Qur'ani imewapa dhamana hiyo, radiyallahu anhum wa radu anhu. Wala nisaun min nisa, wala wanawake wasidharau wanawake wenzao. Kwa nini? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wanawake waliodharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wale waliowadharau. Wala talmizu anfusakum, msitiane doa, msitukanane nafsi zenu nyinyi kwa nyinyi. Wala tanabazu bil alqab, msitane kwa majina mabaya. Tunaitana kwa majina mabaya, tuitane tena. Sisi tunausema tumeshika dini, ndio siku hizi tumekuwa wabaya, tunakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Qur'ani inakataza kutukana, wewe unatukana. Sunna imekataza kutukana, wewe unatukana.
Qur'an nasema usidharau wenzako, wewe unadharau, unajiona bora kuliko wao. Qur'an nasema usiwapachike watu majina mabaya, wewe ni bingwa kutunga majina. Unafuata mafundisho ya Allah au hufati wewe? Si utakuwa hufati. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, hakuna jina baya kama kumtia mtu jina, kumpachika jina la uovu, la kumtoa katika dini, muovu, mpotofu, unamhukumia vitu vibaya wakati yeye ni muumini. Waman lam yatub faulaika humu adh-dhalimun, asiyetubia kutokana na tabia hizo, hakika hao ndio walio madhalimu. Kwa hivyo mtu wa kwanza kufilisika na kunyang'anywa thawabu zake siku ya Kiyama, yule anaitukana watu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema, mal'unun man sabba walidayhi, amelaaniwa atakayewatukana wazazi wake wawili. Masahaba wakashtuka, wa kaifa yasubbu rajulu walidayhi ya Rasulullah, vipi mtu anatukana wazazi wake wawili ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema, yasubbu aba rajuli wa yasubbu umma rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummah. Pale anapomtukania mwenzake baba yake na mama yake, naye akarejesha matusi, mapigo kwa baba yako na mama yako, Mtume anasema wewe ndiye uliyotukana wazazi wako. Tumeelewana? Wazazi wako unawapenda mashallah, unawahendo ala ain wa ras, unaweka juu ya kichwa chako, mutii kwao, lakini unawatukana bila kujua. Kwa nini? Ukaa kijiweni, tusi la mama kwa mwenzako, anakwambia mwenyewe, si ndio? Inageuka hukumu yako, wewe umetukana wazazi wako wawili. Wangapi wanatamani kutukana wazazi wao? Hakuna anayetamani, sio? Sasa ili usionekane kwamba hukumu yako unatukana wazazi wako wawili, acha kutukana wazazi wa wenzako. Hivi ni wangapi katika sisi tunaswali sala tano? Ukimtazama shakhsia ya mtu, physical appearance ya mtu, unajua ni Muislamu, ana nuru ya ibada, lakini vijiweni shekhe, matusi yote kahifadhi kichwani. Tena nakwambia usinichokozi, nikikasirika domo langu kifuniko cha choo. La ilaha illa Allah. Walkadhimina alghaidha iko wapi? Miongoni mwa sifa za wacha Mungu, wakikasirika wanazuia hasira zao. Sisi bado Waislamu, sisi bado tuna mitihani mingi sana. Wayati waqad shatama hadha, atakuja siku ya Kiyama ili hali ana kesi ya kumtukana huyu wa kwanza. Wadaraba hadha, ana kesi ya kumpiga huyu. Katika Sahihu Muslim, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli, Muislamu aliyekamilika kiimani ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na kero na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Ikiwa Waislamu wenzio hawasalimiki na domo lako na mikono yako, imani yako bado shekhe. Utake ndivyo hivyo hivyo na usitake ndio hivyo hivyo, imani yako bado. Ikiwa siku ya Kiyama Allah atafanya kisas kwa wanyama, riwaya zimekuja wanyama wasiokuwa na pembe wanakuja mbele ya Allah, ya Allah, umeniumba nikiwa dhaifu, sikuwa na mapembe. Jamaa alikuwa na mapembe kama antena za simu, alikuwa kinikumuta vichwa sana kwenye zizi. Mbuzi atalalamika, ya Rabbi, kanitwanga sana vichwa huyo. Allah atamnyang'anya mapembe yule, anampa yule, anamwambia mtwange na wewe. Wanyama itakuwa ni hivyo. Acha kuonea watu, acha kupiga wafanyakazi wako.
Mabosi wangapi wanapiga wafanyakazi wao ngumi, mateke? Si mtumwa wako. Atakuja kuchukua thawabu zako. Miongoni mwa watu watakaochukua thawabu za watu tena kwa uwepesi wa hali ya juu, waliopigwa sana ni mnyonge, hana nguvu, piga sana, piga vichwa. Shekhe, zote zimeandikwa akhera, anakuja kusema kwenye kitabu chako yameandikwa vichwa vingapi, mateke mangapi, ngumi ngapi, mitama mingapi. Thawabu zako zitachukuliwa, anapewa uliompiga. Wa pili huyo. Watatu, wa akala mala hadha, wanakuja wengine, ya Rabbi, alinichakachua duniani, alinichakachua duniani, kanidhulumu mali yangu. Takriban wiki mbili zilizopita nilikuwa pahala na mfanyabiashara mmoja mkubwa sana, ana lori hizi bismillah masha Allah karibia 1000. Ananambia, shekhe, nimeshawahi kuona klipu yako ukiwaambia madereva, madereva mnakula haram. Ni madereva wachache ambao hawachakachui diesel za mabosi zao na wala hawaibi kwenye magari wanaokabidhiwa. Akanambia, shekhe, mpaka kiyama inasimama suala la dereva kutoiba haiwezekani. Anasema mimi mwenyewe najiridhisha, dereva gari moja ananiibia lita 300 petroli, sina namna kufanya. Nikimbadilisha nitakayemleta atakuwa ni akhas kuliko yeye, mbaya kuliko yeye. Ila akhera bwana dereva bingwa, mzee wa kutia magia da Burundi, huna wasiwasi, huna noma wala kokoro. Dizeli zote ulizoiba shekhe, moja kati ya mawili, thawabu zako utanyang'anywa, anapewa bosi. Kama thawabu huna, tutamsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil. Allah anasema wala msile mali zenu baina yenu kwa baina kwa batil. Ukila cha mtu uwe umekula kwa sababu ya kazi uliyofanya au makubaliano mlioingia. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mashekhe watanikumbusha hadithi hii. Shekhe wetu Sheikh Mazrui, shekhe wetu Sheikh Ali Zuberi, shekhe wetu Dr. Qahtani, Allah wahifadhi mashekhe zetu walio hai wote, ya Rabbi wahifadhi, wapambe kwa siha na afya njema, na waliotangulia mbele ya haki, ya Rabbi wasamih na warahamu na waruzuku pepo yako. Tuseme amin ya Rabbi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtuma sahaba aende akakusanye zaka kwa Waislamu wa pahala fulani. Huyu bwana amekusanya mali, akamwambia Rasulullah, haya ndio ulionituma, hichi cha kwako na hivi vingine na vya kwangu nimepewa mimi. Mtume akachukia, akasema mmoja wenu anatumia mgongo wa dini kusema hichi changu hichi chenu. Hivi ungekaa nyumbani kwa wazazi wako ungepata hizi? Vijana wangapi leo wanakwambia shekhe, bosi kanituma bidhaa anaijua kabisa 100,000 spare original, lakini mimi nimekwenda dukani nikatumia ujanja wangu nikabembeleza nikauziwa 80. Shekhe, 20 si yangu. Sheria inasema 20 si yako, ya kwake, mrejeshee. Shekhe, nimejiongeza. Umejiongeza kufanya nini? Unajiongezea balaa tu baba. Nageuza shilingi upande wa pili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mashekhe waliosoma sheria watanikosoa. Alimtuma sahaba mmoja akampa dirham moja akamnunulia mnyama kondoo. Sahaba yule akachukua ile dirham akanunua kondoo, kama sikosei akauza, yani akaizungusha pesa ya Mtume sokoni, akajikuta anarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kondoo na faida dirhamu mbili, Dirham yake imezaa. Sema ya Rasulullah, nimefanya moja mbili tatu, pesa hii imezaa na mnyama nimemleta. Umefanyaje? Nimefanya kadha wa kadha. Akamwambia Allah akubarikie, ukishika mchanga Allah akupe mali. Mahallu shahid, kaizungusha nyuma pesa ya Mtume, kamrejeshea Mtume faida yake. Aliyekwambia faida uchikichie nani? Aliyekwambia faida uchikichie nani? Wallahi wengi wetu tunakula haramu bila kujua. Mwambie boss, alhamdulillah, Allah kaniwafikisha, nimebagain, nimenunua kwa 80 20 hii hapa. Boss, na wewe mwambie Sheikh, chukua hii, baadaye umenirejeshea, wallahi wewe ni mwaminifu. Au mpe zawadi kubwa kuliko ile. Wakati mwingine mabosi na nyinyi mnasababishia vijana kwa wezi, mmekuwa maboltenati. Mabolten. Sheikh Mazrui ni samih, ni kijana bwana wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Vijana wenzangu hawa nikiona napenda niwasemeshe kiujana ujana. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, bakhili namba moja tunamuita boltenati. Nati imekosa spana kufungulia, nenda mpaka Marekani hakuna spana inaifungua. Waislamu kama hao wako wengi, vyuma kweli kweli kwenye mambo ya Mungu na Mtume. Lakini ana gari ya milioni 400, msikiti wa milioni 50 hajawahi kujenga. Ukimwambia toa milioni atoi, katoa sana 10,000. Afa anakwambia hali ngumu. Kesho unasikia kanunua kiwanda si bilioni 50. Kwambia Sheikh, hii biashara hii sawa, biashara yako, lakini mbona biashara na Mola wako pia unakuwa bakhili? Kwani sadaka, msikiti unataka kufanya repair, kisima, madrasa, watoto hawana mabweni ya kulala, si biashara baina yako na baina ya Mola wako? Si ndio biashara bora kuliko biashara zote? Mbona biashara hiyo hutaki? Kwa wakati mwingine vijana wenu wakiwa waaminifu wanarejesha chenji, mpandishie mshahara. Mwisho wa mwaka mtangaze ndio mfanyakazi bora, mwaka huu karejesha chenji mara 10, mara 5. Hawaibi tena hawa. Uongo kweli? Kwa hiyo vijana wana matatizo na mabosi pia baadhi wana matatizo. Kwa hiyo mtu wa tatu, wa akala mala hadha, anaikula mali za watu pasi na haki, kwa dhulma, kwa khiana, kwa kuongeza sifuri sifuri. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wasafaka dama hadha, anakuja mwingine amemwaga damu yake. Wa mwisho akasema waqadhafa hadha, atakuja mwingine alimzulia uongo, alimsingizia vingi, alimharibia sum'a yake, ihtirami yake, hishma yake aliyokuwa nayo katika jamii. Sasa huyu mcha Mungu katika ummatu Muhammad, mfanyaji wa ibada, atakuja siku ya Kiyama akiwa ana mlima wa thawabu za swala, mlima wa thawabu za funga, mlima wa thawabu za zaka. Badala ya ibada hizo kumnufaisha, anaambiwa stop kidogo, kuna kesi inakukabili. Kesi ya kwanza, umtukana huyu na huyu na huyu, atakana. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, malaika washaandika, waandishi watukufu watakatifu wanajua kila mnachokifanya. Idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Idh yatalaqa almutalaqiyani, kumbukeni pindi wanapokutana wakutanaji wawili kulia na kushoto, malaika wawili wanaokulinda wewe, wakaandika harakati zako zote, vitendo vyako vyote, Maneno yako yote, anil yamini wa anil shimali qa'id, wamekukalia kuliani na kushotoni. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki tamko lolote isipokuwa malaika wawili Raqib na Atid wamekwisha liandika. Ukienda katika suratu Taha, Allah anasema hizi wanazoandika malaika, manake malaika wakiandika takrir, ripoti wanapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna ripoti zinazopandishwa kila siku na kuna ripoti zinapandishwa kila wiki, kila Alhamis, na kuna ripoti zinapandishwa kila nisfu Shaaban, tarehe 15 ya Shaaban hupandishwa ripoti mbinguni. Akhbari zetu, ripoti zetu, malaika kila mtu ana faili lake, ukubwa wa faili sawa na upeo wa macho yako. Malaika wamebeba, wanaandika, haliwapiti lolote lile, wanapeleka. Tuko bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Habari za mja wako ndo hizi. Katika suratu Taha anasema fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, amehifadhi ripoti zetu katika kitabu ambacho hakimpotei wala hawezi kusahau kilipowekwa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mwanadamu ndege wake tunamfunga katika koo lake, tunaning'iniza. Ndio juzi nimeulizwa mtaje ndege aliyetajwa ndani ya Qur'ani, hali hanywi, halali, hasinzii na hafi. Nikawambia ni aya hii, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu. Sigha imetumika ta'ir, na ta'ir Kiarabu maana yake nini? Ndege. Kwa hiyo Allah matendo yetu, amali zetu kayafananisha sawa na ndege. Kwa hiyo kwa kuwa matendo yameitwa ta'ir, nikasema ni matendo yetu. Matendo hayalali, hayasinzii, matendo hayali, matendo hayanywi, matendo hayafi, si ndio hivyo eh? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Unaamka siku ya Kiyama, shekhe, tai imening'inia shingoni, kitabu chako, faili lako. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Tena angalieni Allah alivyokuwa bingwa, matendo yako atakufunga katika shingo lako, kisha atakutolea kitabu chako siku ya Kiyama kikiwa kimekwisha funguliwa. Usilete kisingizio, mimi sifungui bwana, mimi sinajijua, hapa nikifungua itakuwa hali mbaya. Hamna, kiko wazi, vitu live bila ya chenga. Alafu utaambiwa iqra kitabaka, soma soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, yatosha we mwenyewe leo kuwa mkaguzi mzuri wa mahesabu yako. Soma alafu tuambie resulti zako, unaenda wapi wewe? Ndugu zangu, matendo haya matano, watu hawa watano, thawabu zao watakuja kunyang'anywa siku ya Kiyama. Tayib, utanyang'anywa vipi? Umepimwa, matendo yako yamepimwa, mashaallah, kwenye salah Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Hesabu ya kwanza au suali la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama ni swala. Sikilizeni msio swali sala tano. Suali la kwanza, awwalu ma yusalu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Suali la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama ni juu ya sala. Fa in salahat salaha sairu amali. Swala zako zikiwa zimetengamaa, zimekubalika, mashallah alaik, mabruk, sala zako zimekubalika bwana, matendo yako yote yatapita. Kwenye swala kama ulikuwa zero, mengine yote ni zero. Kama huswali hautoingia peponi. Hayo sikusema mimi. Fi jannatin yatasaalun kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashab al-yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Wataulizwa waovu, vipi wewe fulani uko motoni leo? Atasema hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Ummul ibadat. Sasa ibada yako ya swala, ibada yako ya funga, ibada yako ya zaka, badala ya kukupeleka peponi ukatoka pale hali ya kuwa umefuzu fauzan adhima, unaambiwa minahia, kwa upande mmoja uko vizuri, lakini upande mwingine una kesi fulani, sogea. Ndo atasogea mtu, ya Rab, alinitukana sana duniani, na Allah ajua kama hajakutukana ajui. Fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, zinamegwa zile thawabu zako, funga zako, tarawih zako, qiyamul layl, mashallah alaik, zinamegwa, anapewa yule uliyemtukana. Anakuja wa pili, wadharaba hadha, ulimpiga, ulikuwa bouncer, ulikuwa tajiri, unaonea wafanyakazi wako, unapiga mpaka makofi, kofi zile zinakugeuka. Ya Rabbi, kanipiga vibao sana, chukua hiyo. Mpaka polisi shekhe, ambao wanapiga watu pasina na haki, watanyang'anywa thawabu. Afande, kama uko hapa ni radhi, ndio ukweli huo. Lakini wale ambao majambazi, wezi, wale wanastahili kupigwa pale polisi, tena ni ibada kabisa, anatetea amani hapo, si ndio hivyo eh? Wanakuja uliowapiga, thawabu zinamegwa. Anakuja watatu, ya Rabbi, alikula mali yangu, nilimpa mchango wa msikiti akufikisha. Na niwaambie matajiri, baadhi yenu mna tabia, mnasema kwamba mimi sijui ni muamini nani. Sasa hivi watu waaminiki bwana, mashekhe wenyewe nyinyi wenyewe muaminiki bwana. Ni kweli wako ambao wanaaminika na wako ambao hawaaminiki katika watu wa dini. Jamani, uongo kweli? Lakini ukifanya we kisingizio chako tu, sadaka yangu haifiki pale, msikiti wa Ijumaa pale, wale wajanja wajanja wazee wale, ukipeleka pale haifiki pale, manake wewe umefunga mlango wa kutoa, hautotoa sadaka maisha yako, kwa sababu wewe unaamini watu wote wezi, si ndio hivyo? We toa kabla hujamkabidhi imamu au maskini au fukara au yatima au mjane sadaka yako imekwisha pokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, umelipwa tayari kwa malipo yako. Mimi shekhe, pesa ulionipa ile labda ya kumpelekea yatima nikalamie, mimi nimekula moto. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, hakika hakuna wanachokula isipokuwa ni moto katika matumbo yao, na wataingia motoni siku ya Kiyama. Wabaadain, aliyekwambia wewe umpe mtu nani? Funga safari na gari lako, peleka mwenyewe. Mimi sina time. Mbona una time kwenye mambo yako? Mambo ya Mungu na mtume huna time. Almuhimu, anakuja uliyemdhulumu kala mali zake kwa namna yoyote ile. Ya Rabbi, alinidhulumu mali zangu. Si duniani ulimshinda? Si ndio hivyo eh?
Manake dunia ya sasa, shekhe wangu, wewe ndio madhulum, unaweza ukashangaa ukashindwa na dhalim kidunia, si ndio hivyo eh? Umekula mali yake, umekula mali ya yatima. Siku hizi mpaka nyumba za mayatima zinadhulumiwa. Hakuna dhulma sasa hivi iliyoenea kama dhulma za ardhi. Mtume anasema ukidhulumu shibri moja, shibri moja ya ardhi, shibri moja ya ardhi ukidhulumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukidhulumu shibri moja ya ardhi, ardhi ile si ndio umedhulumu ya juu? Jamani, hii ndio ardhi ya, sio ya kwanza hiyo, si inakwenda mpaka saba? Au hamjui kama ardhi ziko saba eh? Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Nenda katika suratu Talaq aya za mwisho utaona Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba, wa min al-ardi, na akaumba ardhi kwa mfano wake, mithlahunna, sawa? Na ardhi vile vile mfano wake ni saba. Mbingu hii tunayoiona ni ya kwanza, inakwenda na kwenda, ya saba ndio iko juu zaidi, na hii ndio ardhi ya kwanza. Kuna ardhi inayofuata inayofuata mpaka ya mwisho. Sawa ndugu zangu, ardhi ulioiba ule mpaka si umesogeza beacon? We si bingwa kusogeza beacon? Kipande cha ardhi ulioiba inachotwa kuanzia ardhi ya saba mpaka ardhi ya juu, unafungwa shingoni, umebeba ardhi yako. Watu wote bwana, si Sheikh Kishki yule, bwana wewe, mbona ana majumba kibao kwenye nani yake, kwenye mashingo, bwana wewe, du, mawaidha yote, ukali wote, kumbe alikuwa anachukua nyumba za watu. Yauma tubla sarair, siku hiyo siri za watu zitakuwa wazi. Bali kuna hadithi inasema aliyedhulumu ardhi ya mtu ataambiwa siku ya Kiyama achote kuanzia ardhi ya juu mpaka ardhi ya saba, mchanga wake. Kwa hiyo atakuja yule ambaye umekula mali zake, thawabu zitamegwa, atapewa yule. Ni bora sasa hivi umfuate mtu ambaye, Sheikh, samahani bwana, kwa mawaidha niliyosikia bwana, mimi niliwahi kula kiasi fulani cha kwako, naomba unisamehe. Na mtu akikuvaa akakwambia hivyo, huyo ana chembe za imani. Usipaniki, msamehe. Usipaniki, msamehe. Mimi nakumbuka shekhe letu Shekhe Ali Zuberi, nilikuwa siku moja msikiti wa Qiblatain pale Kariakoo, siku nyingi kidogo. Kuna mtu mmoja, mtu mzima, ilikuwa siku ya Jumatatu, kafuturu kwa maji na tende, hakuondoka, akasikiza muhadhara wangu mwanzo mwisho. Baada ya swala akaniambia na mazungumzo na wewe. Nikamsogelea, akaanza kunishika ndevu, machozi anamtoka. Nikamwambia nini tatizo? Akaambia nimekudhulumu. Nikamwambia kwa nini? Asema leo nimeona bango lako hapa msikitini, imamu sala zote, sala zote imamu, jamani muhadhara leo ndo maghrib, leo ndo Sheikh Kishki atakuwepo hapa. Mimi nikasema bwana, nini namkuza kuza mtoto mdogo tu ana lolote huyu bwana, tena nimefunga Sheikh. Baadaye nikasema subhanallah, namsengenya Muislamu mwenzangu anafanya kazi ya Allah, tena nimefunga. Mimi nimesoma dini hii hapa, hii ndakula kula kwangu, usiponisamehe. Nikamwambia nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Nikatoka kwenye gari machozi yamenitoka, nikasema huyu ana imani sana, angekomaa angekoma siku ya Kiyama, si ndio hivyo? Kwa hiyo usikomae, usema mwanangu mimi nakomaa. Namfuata Sheikh Mazrui, naomba Sheikh Mazrui, mimi niliwahi kukutukana, mzee atanisamehe yule, au Sheikh Ali Zuberi au Dr. Qahtani, ana nitaongeza chuki, mimi nakomaa mwanangu. Mwanangu utakoma siku ya Kiyama, thawabu zako utanyang'anywa, utapewa mashehe ulio watukana, ukawabeza, ukawasengenya. Kwa hiyo anakuja mtu wa tatu uliyekula mali yake, anakuja wanne uliyemwaga damu yake. Hebu angalieni hadithi mbili hizi. Suali la kwanza atakaloulizwa mja siku ya Kiyama, suali ni juu ya swala. Kesi ya kwanza itakayosikilizwa ikahukumiwa siku ya Kiyama, mnaijua? Awwalu ma yuqda yawma alqiyamati baina alibadi fi ddima, kesi ya kwanza itakayohukumiwa Baina ya waja siku ya Kiyama ni kesi ya umwagaji wa damu, kuua. Angalieni leo damu za Waislamu zinavyomwagika. Palestina watu wanakufa, alafu nchi za Kiislamu tu ndo zinachafuka. Syria Waislamu pamechafuka, Yemen Waislamu pamechafuka, Sudani hapa maskini pamechafuka, Libya pamechafuka, Iraq pamechafuka. Kwa nini nchi za Kiislamu na za Waislamu peke yake ndio pana mauaji, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kesi ya kwanza kuhukumiwa siku ya Kiyama ni kesi ya umwagaji wa damu. Epuka sana kumwaga damu ya mtu. Ukienda katika Suratu Nisa, sura ya 4 Al-Quran Al-Karim, Quran nasema ukiua kwa bahati mbaya, bahati mbaya, fidia kwa familia ya wale uliye waulia, unaacha huru mtumwa. Process zikatajwa mwisho, kama huna chochote hapo unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo. Madereva wangapi imesababisha ajali mkafunga watu, mkaua watu? Ukiua bahati mbaya tu, katika option zile za fidia, mwisho kama huna ile fidia na ndugu akakusameh mkaelewana, unaambiwa ufunge miezi miwili mfululizo. Ukiwa maksudi, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, atakayemuua muislam maksudi malipo yake moto wa jahannam. Khalidan fiha, atakaa ndani yake milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah kamkasirikia. Wa la'ana, Allah kamlaani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, Allah kamwandalia adhabu kali. Shekhe wangu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk, Allah amraham, mashekhe zangu wa Kimisri walionisomesha takriban miaka 10 katika tawi la Azhar, anasema nimefanya research katika Qur'ani, kurasa zote za Qur'ani, hajawahi kukutana na aya iliyokusanya adhabu tano kali, ahadi tano nzito kama aya ya kuua. Waman yaqtul mu'minan, mwenye kumuua muislamu mutaammidan, tena maksudi. Hesabu adhabu ya kwanza, fajazauhu jahannam, moja. Khalidan fiha, atakaa ndani yake milele, mbili. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah kamghadhabikia au kamkasirikia, tatu. Wa laana, Allah kamlaani, nne. Wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu kali siku ya Kiyama. Kwa hivyo wale ambao umemwaga damu zao, imekuja riwaya, wale wote ambao wameuawa kwa dhulma, kwa uonevu, watafufuliwa siku ya Kiyama damu zikiwavuja, wanakwenda kuwang'ang'ania wale wauaji, wanawaburuza hadi katika mahakama ya Allah. Atasema, ya Rab, hadha qatalani fasalhu bima qatalani, huyu ndiye aliyeniua duniani, muulize kwa nini aliniua. Hatoki mtu siku hiyo. Kwa hivyo yule uliyemuua thawabu zako zinachukuliwa, anapewa. Kabaki nani? Kabaki mko pamoja na mimi? Uliowatukana watakuja, thawabu zako zitamegwa, wanapewa ulio watukana. Anakuja wa pili uliyempiga, zitamegwa, watapewa. Atakuja watatu uliyekula mali yake kwa dhulma, zitachukuliwa, wanapewa. Anakuja wanne, amemwaga damu yangu, aliniua duniani, thawabu zako zitachukuliwa, wanapewa. Kabaki moja. Waqadhafa hadha, uliyewazulia uongo. Waislamu wa sasa hivi tunazuliana uongo kupita maelezo. Mtu atatunga hadithi na atatunga stori zake za ukweli na uongo juu ya mtu hajawahi kukutana naye maisha yake live, Anamsemea yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, jamii mpaka inaamini fulani mwanga, fulani mchawi, usiku anaruka. Jamii inajua kabisa yule babu mwanga. Kwa nini? Kuna bingwa mmoja tu ana ulimi mzuri, ndivyo alivyotangaza mtaani, watu wote wakawa wanaamini mzee wa watu ni mwanga. Anakusubiri akhera. Ulimzulia uongo, ulimsingizia, anachukua thawabu zako. Fulani mzinifu. Qur'ani tukufu yote ukiichunguza hakuna ushahidi mgumu kwenye Qur'ani kama ushahidi wa zinaa. Qur'ani inasema ili uthibitishe fulani mzinifu uje na mashahidi wangapi? Wanne. Na sio kamwona kamkombatia. Kamkombatia husemi mzinifu, nimemkuta kamshika mwanamke, kamkuta, sio kamzini. Hao wanne muone live bila ya chenga, utupu na utupu na kutana. Hivi mazingira haya magumu mepesi? Magumu eh? Hamumkumbuki Hilal ibn Umayya anarudi nyumbani anamkuta mwanaume kwa juu ya mkewe. Karudi kwa Mtume, ya Rasulullah, mke wangu yuko nyumbani kwangu anaziniwa. Mtume anasema, ya Hilal, albayina, nataka ushahidi, wa illa dharabtu au jalattu dhahrak, mgongo wako na kupiga mijeledi 80 kwa kuzua uongo wa zinaa. Ya Rasulullah, mimi mwenye naona nikaite watu waone mke wangu anavyofanywa. Mpaka ikateremka aya, walladhina yarmuna azwajahum katika suratu Nur, na ikaja pale mambo ya al-li'an, kulaaniana baina mke na mume. Mashekhe wanajua, hata kama wamchukia usimzulie uongo, usimpe sifa asizokuwa nazo, wa illa akhera atakudai. Sasa Bwana Mtume anasema fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, zitachukuliwa thawabu za huyu anapewa yule, zitachukuliwa thawabu za uliowatukana, yani zitachukuliwa thawabu zako watapewa uliowatukana, zitachukuliwa thawabu zako watapewa uliowapiga, zitachukuliwa thawabu zako watapewa wale ambao umedhulumu mali zao, zitachukuliwa thawabu zako watapewa wale ambao umewaua na kumwaga damu zao, zitachukuliwa thawabu zako watapewa wale ambao uliwachafua heshima zao, irdhi zao, na ukawazulia uongo na ukapachika sifa mbalimbali zilizo mbaya, watapewa thawabu zako. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa mema yake yatakwisha. Msururu wa watu wengi, shekhe, ulikuwa mcha Mungu mashaallah, ulikuwa mchapa ibada mashaallah, lakini ulikuwa huna muamala mzuri na Waislamu wenzako, ulikuwa huna akhlaq. Innamal umamu alakhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wasifika kwa tabia jamani. Thawabu zake zikiisha kwa sababu zimesha megwa megwa sana, na walio wanaomshtaki ni wengi, ni msururu wa watu. Thawabu zimeisha, alafu wale ambao wanamdai wanamshtaki bado wamebaki katika mstari. Kipi kitafanyika? Bwana Mtume akasema fayukhadhu, anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yake yatamalizika yatakwisha kabla ya kuhukumiwa, ukhidha min khatayahum. Si ndo kabaki huyu kwa mfano, kabaki huyu mfano amtolea, hamna thawabu za kumpa. Kwa nini hamna thawabu za kumpa? Kwa nini? Zimekwisha jamaa, thawabu zote, mema yote kawafanyia watu. Mjinga mjanja, mjinga. Wamebaki watu, thawabu hana. Allah anasemaje? Basi bana yaishe, ndo basi tena, hamna cha kupewa, tunafanyaje jamani? Nyinyi mshukuru, hamna. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ukhidha min khatayahum, madhambi yako sasa yanapunguzwa. Si thawabu zimeisha, huna thawabu za kupewa, lakini madhambi unayo wewe, si ndio? Lugha yetu nyepesi ya Dar es Salaam, utasafiria nyota yake, sio nyota ile Msinipeleke kwenye ushirikina kwa sababu kumbe ushehe mtoa nyota. Naongea lugha za kiujana. Vijana wasema kusafiria nyota, yani unasafiria jina lake au mgongo wake. Sinafahamika maneno haya? Ndio nakusudia hivyo. Ukhidha min khatayahum, zitachukuliwa madhambi yao. Faturihat alaihi, ataongezewa yeye. Kumbuka upande wa thawabu hamna kitu, ila ana madhambi, na haiwezekana akawa hana madhambi eh? Kwa hiyo anazidi kuongezewa madhambi ya wale waliosalia aliowakosea. Faturihat alaihi thumma turiha fi nnar, ataongezewa madhambi ya wale aliowadhulumu akawakosea duniani, kisha ataingizwa motoni. La ilaha illa Allah. Jamani, mlima wa swala, mlima wa funga, mlima wa zaka, ilmafrudhi ruhu wen? Almafrud kana yadhhabu aina, alikuwa anaenda wapi huyu? Si janna, si peponi. Mlima wa swala, mlima wa funga, mlima wa zaka, lakini atafeli vibaya sana, anaenda motoni. Hawa ndio watu watakao nyang'anywa thawabu zao siku ya Kiyama. Wa kwanza watukanaji, wa pili wapigaji, wanawapiga watu kwa mikono yao, kwa miili yao. Watatu walaji wa mali za watu kwa dhulma. Wanne wamwagaji wa damu za watu, na wa mwisho wale wenye kuwazulia uongo watu. Muislamu mjanja ni yule ambaye anatenda matendo yake ibtighaa mardati rabbi, kwa kutafuta radhi za Mola wake, ili akhera matendo yake yaweze kumfaa. Vinginevyo matendo yako siku ya Kiyama si ya kwako, bali yatakuwa ni kwa wenzako, na utakuwa umepata hasara kubwa sana. Niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea ni mapungufu ya kibinadamu. Allah ameniwafikisha kuifikisha mada hii kwenu, kwa sababu kama dai alhamdulillah, ambaye kidogo na mimi nimo, siwezi kuwafikia mashekhe waliokuwa mbele yangu. Takriban sasa ni mwaka wa 28 katika da'wa. Uzoefu wangu unanionyesha tumefaulu katika ibada. Watu wengi wanafanya ibada, watu wengi wanafanya khairati, mwamko ni mkubwa, vijana wengi mashallah mnaswali, mmeshika dini, lakini hamjui ya kuwa kuna matendo mnayatenda yatakuja kupelekea thawabu zenu kuja kunyang'anywa. Niliwahi kusema maneno haya Morogoro, watu watatu walinisubiri baada ya swala, kila mmoja asema shekhe, nimekukosea. Duh, nikaambia unakaa Morogoro, mimi nakaa Dar es Salaam, jiji la gharama, umenikosea wapi? Akasema shehe, usinipekue. Mmoja umesema atakayekufuata usinipekue, wewe nisamehe, tukaambia nimekusamehe. Na mimi nasema kama kuna yoyote katika Waislamu nimeshawahi kumkosea kwa kujua na kutojua, naomba unisamehe. Na kama huwezi kunisamehe mpaka uniambie, karibu uniambie, nisute kweli kweli, lakini tumalizane ili kheri ninazofanya, angalau hii da'wa ndogo nayoifanya thawabu zake zisije zikaingia kwenye akaunti yako. Na usinikomoe ukisema ngoma namsubiria kiama, we sema tu. Utakuwa sasa na wewe utakuwa na wewe sasa imani huna. Ni bora uniambie, na mimi vile vile kama yuko yoyote ambaye kashai kunikosea nimemsamehe fi dunya wal akhirah. Tuseme inshallah. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Sheikh wangu, mzee wangu, imamu wa msikiti, uongozi kwa ujumla, wazee wangu, nashukuru sana kwa heshima mlionipa. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, pale nilipokosea nikatereza, mapungufu ya kibinadamu, naomba nisamehewe kwenye hilo. Nashukuru sana kwa mapokezi haya, na kama itawapendeza kwa taimu hii iliyobaki, mashekhi hawa basi watie taaliq kidogo pale nilipokuwa nimesahau sahau. Barakallahu fikum.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت الأمر المطاع جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. Ni nuru yake Rasuli iliyotuangazia, mwangaza wake kamili ulienea dunia, alieneza ukweli, urongo kaukemea, kwa njema zake kauli, hadithi zake nabia, kwa njema zake kauli, hadithi zake nabia, hadithi zake nabia. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع.